Cheza naye pale, ulimwona wapi?
Sijamuona, kazi yake ni kujificha kwenye mbuyu kule mabondeni kule juu.
Ule mbuyu wa pale mabondeni?
Mm.
Hivyo kichwa mgumu mwenyewe atamweza?
Sasa sijui.
Na hiyo mpanga yake hatamweza nayo. Ni kushikashika tu mpanga na hajui uchawi.
Kwa kichwa ngumu akisikia hivi kulikuja kachawi atafanya nini?
Nadhani atatua. Bora tusimwambie tu, tunyamaze. Na kale katoto kakija tena tusicheze nako.
Haya.
Tuondoke tukafanye kazi zetu, tuachane na haya. Eti ulikuwa ananisengenya mimi, kumbe hanijui vizuri. Sasa nitawaonyesha.
Kitengule, aya, kitengule, kitengule, kitengule. Mimi ni mganga kichwa ngumu, hakuna anayeniweza. Kijiji kizima wananielewa. Kitengule, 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 aya, kitengule, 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 kitengule. Ingieni kinyume nyume. Ah. Kitengule, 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 kitengule. Elezeni shida zenu.
Mizimu, naomba utusaidie. Nimelala, mimi nimeamka chooni.
Mizimu, tunaomba tusaidie. Mimi nimeamka juu ya mti.
Kitengule, kitengule. Naamini kwenye kijiji kuna mchawi.
Hapana.
Kitengule, kitengule. Namwona mchawi, rafiki yenu wa karibu sana. Katoto kadogo kana mambo ya kishirikina. Kitengule, kitengule. Ah! Shika hii dawa. Unasema mizimu mara tatu, halafu unachukua dawa unaweka kwenye kila pembe ya nyumba yenu. Sawa?
Sawa.
Kitengule, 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 kitengule,
Asante.
Eti kijiji kimeharibika?
Ndio.
Mbona kama washtua?
Nakwambia kuna kachawi katoto kadogo.
Acha kunishtua bana, mimi naogopa wachawi ujue.
Na hivi tumepata mganga.
Mganga tena?
Yuko.
Mganga nani huyo?
Kia kichwa ngumu.
Ah, kichwa ngumu.
Ndio.
Kama namfahamu hivi.
Basi ni yeye.
Inabidi tuende tukamshirikisha mama.
Poa.
Basi sijali, twende zetu.
Poa. Mimi naona bora tukatishe safari.
Tukatishe safari tena? Kwa nini sasa?
Wajua mganga na mchawi ni kitu kimoja.
Ah, katika hilo mimi siamini. Kama wewe katisha safari, acha mimi nielekee kwa mganga.
Mambo kaka.
Ah, uko salama. Muendeleaje? Ah, umetoka wapi huko?
Kwa mganga.
Mganga?
Kwa mganga ni watoto wadogo mwenda kwa mganga kufanya nini?
Usiku tumerogwa.
Mmerogwa?
Ndio.
Kurogwa huko kutoka lini huku ndani kukarogwa?
Mimi nimeamka chooni.
Lakini sikizeni, msiamini waganga. Mganga na mchawi ni kitu kimoja.
Oh, nyinyi sikizeni. Huyu mambo yake na kishirikina shirikina. Napomuona hapa yatuchonganisha sisi, aenda katuroge. Huyu simwamini.
Ndio.
Huyu kuonyesha ni mshirikina.
Atajua mwenyewe. Seti mimi mchawi.
Wewe mchawi.
Mimi niko na imani. Yaani katoto kadogo mimi nitapambana nako.
Watudanganya tu. Mwambie nasikia kuumwa kama
Nyinyi sikizeni. Huyu mwachieni. Huyu ajipata kichwa ngumu sana, ajipata kichwa maji. Wewe cheki, mwanangu cheki, wenzako wamelazwa chooni, sijui juu ya miti, alafu wewe wajipata, yani wajipata hawaelewi.
Kweli.
Yaani mimi nishaanza kukushuku.
Nakwambia
Wewe mambo ya ushirikina uko nayo.
Mwacha kigeuza mke ndo atakoma.
Akigeuza mke.
Lakini sikizeni, mimi nitadili naye.
Okay, sawa. Wewe kama utadili naye, wewe dili naye. Ila mimi kwa mganga mimi naenda.
Niko na imani. Utajua mwenyewe.
Shoga yangu, tena unazifahamu hizi habari kwamba kijijini kwetu kuliingia kitoto kichawi?
Kitoto kichawi?
Ndio. Ala. Mbona unaachwa nyuma?
Ulizisikia wapi hizi habari wewe?
Nilizipata kwa Rozi.
Rozi? Hivi unamwamini yule Rozi wewe?
Ndio. Namwamini.
Mimi simwamini kabisa.
Ndio.
Naweza kuwa anakudanganya wewe ukaamini.
Hapana, wala watoto hawezi kunidanganya mimi kwa sababu wale nawaamini.
Kwa ni kweli?
Ndio.
Kama ni ukweli, twende kwa mganga kichwa ngumu.